Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema wagonjwa wa korona Tanzania wafikia 284. Jumla ya wagonjwa 284 wamethibitika kuwa na maambukizi ya COVID-19, kati yao wagonjwa 256 wanaendelea vizuri, 7 wako katika uangalizi sababu ya afya zao, alafu 11 walishapona kabisa. Idadi ya vifo hadi sasa bara na visiwani ni 10. Waziri Mkuu akaongeza kusema Shirika la Afya Duniani huu walikadiria kwamba kufikia mwisho wa mwezi Aprili tungekuwa na wagonjwa zaidi ya 500,000, lakini tunamshukuru Mungu kadirio hilo hatujaweza kufikia. Jiji la Dar es Salaam na Zanzibar ndio wanaoongoza kwa maambukizi ukilinganisha na mikoa mingine. Serikali tumeunda kamati ya kitaifa yenye lengo la kufuatilia mwenendo wa ugonjwa huu. Tumeunda kamati ambayo itaongozwa na waziri mkuu, nyingine ikiongozwa na makatibu wakuu. Tumeunda pia timu ya madaktari waliobobea katika utafiti. Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na katika tukio jingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemteua Dr. Zainabu Chaula kuwa katibu mkuu wa mawasiliano, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Maria Sasabo ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Zainabu alikuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Profesa Daudi Chembe kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, akichukua nafasi ya Dr. Zainabu Chaula ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa mawasiliano. JPM amemteua pia Profesa Abel Makubi kuwa mganga mkuu wa serikali. Kutokana na sasa taifa kuwa na msiba wa kiongozi na Askofu Getrude Rwakatare, uongozi wa bunge kupitia Spika Job Ndugai umethibitisha maziko ya aliyekuwa mbunge wa viti maalum Mchungaji Getrude Rwakatare kusimamiwa na serikali kutokana na familia kuomba hiwe hivyo, na mwili wake utazikwa ndani ya kanisa la Mlima wa Moto na watu wasiozidi 10. Mheshimiwa Ndugai ametangaza kuwa mazishi ya Rwakatare yatafanyika Alhamisi Aprili 23, 2020 na yatahudhuriwa na watu wasiozidi 10. Pia familia imeomba azikwe kwenye eneo la kanisa Mlima wa Moto. Nikimnukuu Mheshimiwa Ndugai, familia ya marehemu Mama Rwakatare imeomba mambo mawili serikalini, ikiwezekana mama yao azikwe kwenye eneo la kanisa la Mlima wa Moto. Pia wameomba iwe siku ya Alhamisi Aprili 23. Serikali imekubali na itasimamia mazishi hayo ambayo washiriki hawatazidi watu 10. Mheshimiwa Ndugai ameongeza kuwa wabunge hawatamuaga mbunge huyo mwenzao kwa utaratibu uliokuwa ukitumika siku zote kutokana na mazingira halisi ya sasa. Akizungumza bungeni jana Aprili 21, alisema kuwa kwa kawaida mbunge anapofariki bunge huahirisha kikao kimoja na kisha kumleta katika maeneo ya bunge na kumuaga kabla ya kupelekwa kwenye makazi yake ya milele. Lakini kutokana na tishio la kusambaa kwa virusi vya korona, utaratibu huo hautatumika kwa sasa. Hata hivyo, alisema kuwa bunge lilihairisha kikao kimoja kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mbunge huyo. Nikimnukuu, mazingira ya sasa hayaruhusu kufanya zoezi hilo, kwa hiyo hatutaweza kumleta mwenzetu hapa kwa sababu ya hali halisi tulionayo. Maelezo mengine tutayapata mara baada ya kuwa tumemaliza mazungumzo kati ya ofisi ya bunge na familia ya marehemu, wakati serikali nayo ikijiandaa kusaidia pale ambapo tunaweza. Katika hali nyingine, Spika aliwasihi wabunge kuhakikisha kuwa wanapojisikia hali isiyo ya kawaida kiafya wasijilazimishe kufika bungeni kwa hofu ya kutokiuka utaratibu, kwani mazingira ya sasa yanafahamika. Dr. Rwakatare ambaye alikuwa askofu kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto alifariki alfajiri Aprili 2020 akiwa na umri wa miaka 70. Mwanaye alieleza kuwa alifariki kutokana na tatizo la moyo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe.